Salamu za pole na hisia za majonzi zilizotawala mchezo wa leo ndivyo ambavyo zinapelekea muda kuyoyoma na kuwasili kwa vikosi vya timu zote mbili. Wakati huu ni wananchi Yanga Afrika wanawasili katika dimba la Azam Complex Chamazi tayari kwenda kuumana dhidi ya kikosi cha Namungo Football Club katika mchezo wa hivi leo. Anta Marco Polo inawasili katika uwanja wa Azam Complex Chamazi ikiwa imebeba jeshi la mwalimu Miguel Angel Gamondi kuhakikisha kwamba sasa ile vita ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, vita ya mchezo wa mpira wa miguu ulio chini ya hisani ya Benki ya Taifa ya Biashara inakwenda kukamilika na kuanza rasmi kwa wakati huu. Ni wenyewe Young Africans wakiwa wanaingia sasa katika dimba la Azam Complex Chamazi tayari kwa mchezo huu wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ambao kimsingi ndio mchezo ambao wenyewe wanafurahia kutokana na kile ambacho wamekipata katika michezo kadhaa iliyopita. Young Africans hao wanaingia katika uwanja wa Azam Complex wakiwa na kumbukumbu ya ushindi wa michezo miwili mtawalia ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara baada ya kile ambacho wamekipata michezo miwili utawalia kwa magoli matano. Michezo yote miwili walicheza dhidi ya KMC wakashinda magoli matano, baadaye dhidi ya JKT Tanzania na wakashinda pia magoli matano. Safari hii kwenye mchezo wa tatu ni zamu ya wauaji wa kusini wa chimba madini kutokea kule Ruangwa mkoani Lindi wamekwisha kuwasili hapa Dar es Salaam Young Africans katika uwanja wa Azam Complex. Bado tunasubiri Namungo. Je, utakuwa mchezo wa kuendeleza 5G kama ambavyo wenyewe wanajinasibu namna hiyo? Ni jambo ambalo tunasubiri. Licha ya kwamba ni mchezo uliotawaliwa na salamu za pole na hisia za majonzi kutokana na kile kilichotokea kwa mashabiki kadhaa wakati wanasafiri kuja kuisupport timu yao katika uwanja huu wa Azam Complex Chamazi, kwa maana ya kwamba mashabiki wa kikosi cha Namungo Football Club ambao safari yao, mipango na kudra za Mwenyezi Mungu ziliamua hivyo ambavyo zimeamua, pamoja na mambo mengine, lakini tunawapa pole kwa kile ambacho kimewakuta. Pole kwa familia ya ndugu jamaa na marafiki wote waliokutwa na majonzi hayo ya msiba kwa ndugu wanne waliopoteza maisha, lakini tuwatakie heri wale wengine majeraha, wale majeruhi ambao tayari wanaendelea na matibabu kadha wa kadha. Licha ya kwamba tunawapa pole pia wapenzi wote wa mchezo wa mpira wa miguu. Mpira wa miguu ni mashabiki, na tunapotokea kupoteza mashabiki ni jambo la kuhuzunisha, lakini la isiwe ya kuzungumza mengi tukadhidi kuzungumza kitu ambacho pengine kinaweza kikakithirisha imani kwa Mwenyezi Mungu. Tunasema tu yeye ndio aliyotoa na yeye ndio aliyetoa, jina lake limidiwe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiuni. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Jafet wa Mipango.